Tasha asubuhi simu nikamwambia watoto wameniambia wanataka kwenda UK, we wapeleke airport. Akanambia hapana, kuja tuwapeleke na wewe. Nikamwambia mimi niko busy, wewe wacha mimi nilipe fare, wewe uwapeleke.
We wadau na wadaku. Hey, Kanyari ameamua kuanika Tash. Hey, Kanyari ameamua kuanika maovu yote ya Tash. Hataki ujinga. You guys know very, unajua Kanyari amekuwa amenyamaza for long. Mpaka watu wanasema Kanyari ni kama hana akili, ni kama anabeba ufala, ni kama sijui hajielewi. Yo, this time round ameamua kama mbaya mbaya. Kama mbaya mbaya. We guys, ogopeni mtu amenyamaza. Ogopeni. Unajua guys, amekuwa anatukanwa left right center na watu. Huyu mbaba ni mkubwa lakini hajitambui, amenyamaza tu watoto wake wakilewa na mtu mwingine. Leo anakuambia ameamua kuongea. Kila mtu ako like, Kanyari ungesema hivyo, Kanyari umeongea vibaya, sijui nini. We. Anyways, guys, ni kubaya. Thank you for the love and support and happy new year. Happy, happy new year to you guys. I love you all. So guys, mnajua vile kumekuwa na kukurukakara za hapa na pale ya Kanyari, Tash, kulingana kutokea hiyo kurukakara imekuja na story ya nani? Story ya Betty Bayo vile amekufa and everything venye imeinuka. Sasa hapo ndipo kumetokelezea mambo yote ya Kanyari na Tash kuongeleshana, kutokuongeleshana and everything. And you guys know very well kuna siku nani Sky aliwahi kukutanisha wote kama wazazi. Akawakutanisha wote, akaongea na akakutanisha baba zake wawili, yaani wakae kwa furaha. Sky nimegundua ni mtoto mdogo mwenye anapenda peace. Ehe. Sasa watu wamekuwa wakitusi Kanyari left right center, wanasema Kanyari mara hujielewi, Kanyari hana akili, Kanyari sijui ni nini. Kanyari amekuja akaongea na kuambia vitu na vitu amesema. Ehe. Saizi kila mtu akasema huyu mzee ni mkubwa lakini hata vitu yenye ameongea hata huwezi sema ni yeye ameongea. So unashindwa kwani huyu mzee kwani si pia si wazee pia wanakuwa na feelings. Si wazee pia lazima wajibonge. Wazee pia wakifinyiliwa lazima wajibonge. Lazima wajibonge. You guys mlikuwa mnasikia story ya Tash, mara hataki watoto wa Kanyari waende kwa Kanyari wamtembelee, mara hataki watoto wa Kanyari wapigie family member zao simu, mara amewakazia. Everything imekuwa ikisema vibaya vibaya kuhusu Tash, which we don't, which tujue kama ni ukweli ama ni uongo, but hizo vitu zimekuwa zikienezwa zikitembea kila lakini kwa hii video ya leo itakwambia kila kitu. Kanyari ame-express everything. Hey, hey, ogopa watu wenye wamenyamaza guys. Ogopa watu wenye wanaongea unajua Kanyari kwa kitu akitupia kitu kingine yote ya Tash analenga. Akitupia kitu ya Tash analenga. Yaani hakuwa anataka kuongea story ya Tash sana ati yani ionekana anaongelea Tash vibaya. Lakini round hii ameamua kufunguka. You guys know very well kulikuwa na historia kwa historia ya kwenda US. Hiyo story ya kwenda US, Kanyari alikataa kusign hizo karatasi sababu ilikuwa hiyo Bonfire Adventure ilikuwa imepatia trip ya kwenda US. Yeye Tash na watoto wake wawili, which is Sky and Dani. Sasa Kanyari akaandika barua huko akasema watoto wangu hawafai kwenda mahali popote. Watoto wangu hawezi enda popote. Tash akasikia vibaya. Na ukumbuke kuna pesa ilikuwa imechangwa kwa matanga. Some amount of money ilikuwa like 7K kwa matanga ilichangwa. Hiyo ni pesa ya kuchangwa chana na ile yenye walipromise watapeana ya watoto kusoma. So hiyo pesa ikakuwa kuna pesa ilichangwa upande ya Kanyari yenye which alipeleka kwa shule 1 million. Kanyari alipeleka kwa shule kulipia kina nani, kina Sky na Dani. Hiyo shule wanasomanga nasikia ni wanalipanga straight 1 million per term. Sijui kama ni ukweli by the way, but hivyo ndio vile ilisemekana. Aya, alafu juu wanasoma international school. Inaweza kuwa ni ukweli, international school zinakuwa ni bei kali, zinakuwa ni bei kali sana. Alafu sasa hiyo 7 million ikakuwa kwa Sky na Dani wafanye nini? Ni yao ya shule, matumizi yao and everything. Lakini baba yao which is Tash akasema hiyo pesa wanaweka watafanya nini? Itakuwa yao ya trip. Ya trip kwenda wapi? Kwenda US. Wakwenda kutumia. Kwa I think you guys mlisikia in a certain video Sky akiulizwa akasema hiyo pesa dada aliweka, akasema tutaenda nayo itakuwa ya kutumia wapi? Ya kutumia US tukienda to trip. So ilikuwa waende na Bonfire Adventure, but baba yao akakataa. Sasa baba yao after kukataa kusaini hizo makaratasi, Tasha akakasirika, akachukia, akaanza kuongea vibaya kuhusu Kanyari and everything. Unajua tu venye anaongea tu vibaya vibaya. Na hiyo story ikafikia nani? Ikafikia Kanyari. Kanyari akamezea.
Sasa historia ya kwenda UK yenye ndio maana umesikia hapo hivyo, umesikia hapo hivyo juu Kanyari akisema niliambia Tash ukuje tupeleke watoto wapi? Apeleke watoto ati acha mimi nilipe transport, alafu wewe upeleke watoto nini airport waende wapande ndege. Sasa hapo sasa ndo kulikuwa na drama. Hapo ndo sasa kulikuwa na drama nawaambia. Hey, hapo ndo kulikuwa sana drama guys. Hapo ndo kulikuwa sana drama. Hapo ndo drama ilichemkia. So tukiendelea mbele after drama kuamka hapo hivyo. Sasa kumbe Tasha alikuwa anataka hiyo pesa Kanyari asilipane huko direct. Unasikia Pastor Kanyari amesema hapo alipa hiyo ndege, amelipa almost 400,000 watoto wake waende kuenjoy UK. Tasha alikuwa anataka hiyo pesa apatiwe yeye, aende alipe, aende afanye kila kitu, na ukumbuke kuna pesa zingine 7 million ameziweka. Sasa Kanyari akakataa kupatia Tasha hiyo pesa. Kanyari akachukua hiyo pesa, akafanya nini? Akajipea yeye mwenyewe, akaenda kulipa mwenyewe huko. Kila kitu akaenda kukulia. Na hiyo trip yenye ilikuwa ende na kina Kanani waende huko US na Tash, hiyo place ni mama Tasha anakuwa, mama nani anakuanga, mali mama Betty Bayo anakuanga. Hiyo trip ikafanya nini? Ikakuwa cancelled. Na Tash kumbe ilikuwa anafanya hivyo ni aende afanye hivyo atoroke na kina Sky, aende ishi na wao huko US. Na alafu you guys kumbuka Tash ni citizen wa US, si hata citizen wa huku. Huku ni kama tu mtu amekuja tu tour. Lakini nini yake ni huko. Juu alizaliwa US, kila kitu yake ni iko US. Mwenye ajui ni hivyo. Sasa alikuwa anataka aende aishi na kina Sky huko US, atoroke huko aende huko. Hiyo 7 million nasikia ni pesa mingi huko though. Akienda na huko inaweza change, a change na jua kuna nyumba huko, kuna kila kitu huko. Sasa ni kufika tu huko ni mambo tu na kununua chakula na kupeleka shule. Alafu kumbuka mashule za huko si kama mashule za huku. So after kukataa kupewa pesa, hapo sasa ndio sasa Tania akaanza sasa kuongea vibaya. Akaanza kuambia watoto baba yao ni si mzuri, baba yao ni mtu mbaya, sijui nini nini. Sasa hawa watoto na wao wakasikia vibaya. Unajua saa zingine guys, unajua unaweza kuwa unaongelea mtu unadhania mtu ni mbaya. Kumbe sasa unaweza, yaani unadhania mtu hatafikishiwa maneno. Sasa watoto wake wakakasirika, wakasikia vibaya, wakasema wakapigia baba yao simu akiwaexplainia. Sasa ndio baba yake unasikia anasema, mimi sitaki maneno mingi na Tash. Mimi Tash amenikosea sana, ananikosanisha na watoto wangu, hataki na watoto wangu aniongeleshe, anakatisha watoto wangu, anaongea vibaya mbele ya watoto wangu kunihusu. Nakwambia Kanyari amefunguka. Amesema saizi Tash hakuna mahali anaenda. Alikuwa anataka kuenda ati US. Hakuna mahali anaenda mpaka kesi ya Betty Bayo, ya DCI na Betty Bayo iishe ndiye ataachiliwa aende. Lakini bure saizi hakuna mahali anaenda. Hivyo ndio amesema. Na amedeclare, yaani amekata, amesema mimi ninasema, mimi kama baba Sky amesema na ameamua. We guys, mambo ni mingi. Don't forget to like this video. Don't forget to subscribe. Give me your opinion in the comment section. What do you think of this story? Kanyari, mimi naona Kanyari amefanya vizuri. Mi personally, wewe niambie unaonaje Kanyari venye ameamua sasa anaongea vizuri, si ndio? Mimi kivyangu mimi naona ati saizi Kanyari ameamka, anaongea poa. Kama mwanaume, baba ya watoto, lazima atoe sauti.